Karibu ndugu mtazamaji. Leo hii tutaangazia mji wa Mtwara katika eneo la Mikindani maarufu kama The Old Boma. Anayekuletea simulizi hii ni mimi msimuliaji wako Hassan Mpate. Karibu tuwe sote.
Oh yeah, baby, stand properly. There must be this one for every party. Let me talk say I no go.
Mikindani ni mji wa kihistoria uliopo pwani ya bahari ya Hindi, kusini mashariki mwa Tanzania. Eneo hili lilikuwa ni maarufu sana kwa biashara ya utumwa, ambapo watumwa waliweza kuhifadhiwa na kisha kusafirishwa kwenda sehemu mbalimbali.
Mwaka 1890 Mjerumani aliarrive hapa Tanganyika, especially hapa Mtwara, na akaanza kulijenga hili jengo, na kumalizika kwa hili jengo limemalizika mwaka 1895 kama inavyoonyesha pale. Mazumuni ya hili jengo, walijenga hili kwa ajili ya kujikinga na kuvamiwa, kwa kuwa koloni moja na koloni nyingine walikuwa wanaishi kwa adui, kwa kwamba walikuwa wamejenga na wamelilocate kwa hii pande za bahari, kwa kuwa transport means ilikuwa ni kwa njia ya bahari, ilikuwa ni njia ya mchanga, ilikuwa ni njia tu ya bahari, na maana wakalilocate kwa hapa, na maana wakaweka ule mnara kwa ajili ya kujilinda na kuvamia. Kwa kuwa ukikaa kule pale juu unakuwa unaiona bahari mzima na unaiona Mikindani yote. Na hili jengo lote limejengwa na haya matumbawe ya mawe na chokaa ambayo imechomwa na ikachanganyika na mchanga. Kwa hiyo hili jengo lote halina chuma, bali tu imejengwa hivi na mawe, na juu kama unavyoona sehemu nyeusi, hiyo ni miti ambayo inapatikana baharini, mikoko. Walitumia hii mikoko kwa sababu ni mti mgumu ambao hata mtu hawezi kuutafuna, ambao walikuwa wanahifadhia silaha, kwamba silaha zote walikuwa wanahifadhia humu kipindi cha Mjerumani. Na katika British alikuwa naye anahifadhia silaha, na pia alikuwa alitumia the bank, kwamba alikuwa anahifadhia fedha. Kipindi cha Waarabu walitumia hizi katika kuficha wale slave wenye nguvu. Kwa hiyo walikuwa ukiweza kunyanyua hili kwamba wewe mtumwa ambao una nguvu sana, kwa hiyo unafaa kuuzwa. Kwa za Mjerumani ilikuwa zinakuwa zina underground. Kwa hiyo hili ni mojawapo la underground kule. Na hili ilikuwa inatumika katika yule slave ambaye akishindwa kunyanyua lile shimo, lile puto, alikuwa anapewa adhabu na kurashiwa huko. Na pia hili baada ya British aliziba hili na akawa anatumia katika kupitia maji ya mvua ambayo ndio yake ni hii. Hapa ndio ilikuwa ni baada ya uhuru walikuwa wanatumia as police station ambayo karibu hapa ni counter ambayo kule pale kwa tunatumia kuhifadhia mafiji, kule ndio ilikuwa ni sehemu ndogo. Kwa hiyo mtuhumiwa alikuwa akishakamatwa alikuwa anahifadhiwa kule. Na pia hii Ivoni, hii chumba cha Ivoni ambayo ndio inspector police ilikuwa anakaa kipindi cha baada ya uhuru, kwa matumizi ya hii police station, kwa inspector police ilikuwa anakaa, alikuwa kwa ofisi yake ndio hiyo hapa. Hapa ni poolside, ambayo sio kwamba palikuwa ni poolside kama hivi, hapana. Hapa palikuwa ni assemble ambayo askari walikuwa wanakutana hapa kipindi cha ukoloni kupeana taarifa mbalimbali, kama kuna matangazo, kuna vyumba mbalimbali walikuwa wanapeana hapa. Jengwa kwa sababu ya Brian, kwa kuwa alikuwa halioni jua wakati wa asubuhi. Kwa hiyo amejenga hili ikifika hapo mida ya asubuhi huwa anakaa analangalia jua na upande wa Mikindani, kwamba Mikindani huko anakuangalia na upande wa bahari. Kwa hiyo akikaa hivyo huwa anavutiwa sana, na ukifika mida ya jioni panakuwa panapendeza sana. Hili jengo ni jengo la Governor Damcourt ambayo alidesign hili jengo na alitawala hapa akishika na Waarabu. Kwa hiyo alikuwa anaishi pale pamoja yeye na familia yake.
Ndugu mtazamaji, natumai umenufaika na makala yetu ya leo. Ulikuwa nami msimuliaji wako Hassan Mpate. Tuonane tena wiki lijalo. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.